Ngoma kusha kuchae. Ujogoro wikawe wamshe walalao, ende ngoma ariamkani mucheze ugoma kusha kuchae.
Tukiwa bado tupo katika maonyesho ya Siku ya Chakula Duniani, ikiwa leo hii ni siku ya pili tangu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein aweze kutufungulia maonyesho yetu hapa katika maeneo ama viwanja vya Chamanangwe, mkoa wa Kaskazini Pemba. Wakati huu tupo katika mabanda ya Jeshi la Kujenga Uchumi ambapo tumeweza kujionea shughuli na miradi mbalimbali inayofanywa na JKU, ikiwa ni pamoja na masuala mazima ya kilimo, ufugaji, uvuvi, masuala mazima ya ufugaji wa samaki, lakini huduma za afya pia unaweza kuzipata katika maonyesho haya. Mbali na hayo, unaweza kupata pia masuala mazima ya ujasiriamali. Mbali na hayo, lakini pia tuna masuala mazima ya mapishi ya vyakula vya asili ambavyo JKU pekee ndio unaweza kupata vyakula hivi vya asili kwa hapa Zanzibar. Leo hii tumebahatika kutembelewa na viongozi mbalimbali ikiwa ni pamoja na mwenyekiti wa kamati kuu ya itikadi na uenezi CCM Zanzibar ambaye ameweza kutembelea miradi mbalimbali inayofanywa na Jeshi la Kujenga Uchumi, lakini pia ameweza kuangalia burudani mbalimbali za asili ambazo zinapatikana katika haya mabanda ya Jeshi la Kujenga Uchumi ikiwa ni sehemu ya maonyesho haya.
Vijana tupokeeni wageni wetu. Haya vijana, kutekeleza ndio wajibu wetu nchini. Wageni wetu, haya nyote karibuni. Kumpenda mtu mjinga. Kwanza nilikwenda matembezi maeneo ya Ndijani, mie nilipofika njiani hakutasita na kanivutia moyoni. Onekana ulimwengu usio na njaa wene hema lolunana nunewe kuonekana tupange na jitihada zetu kuonekana ulimwengu usio na njaa wene hema yalonunana nunewe yawezekana weza tutakutana mwambani hautachomboka kiteremsha pwani hati ya zawe na.
Kama taifa la Zanzibar tunakwenda kuwa sawa. Kwa hiyo baada ya kutembelea maonyesho yale jana, na sisi kama wasaidizi wake kwa upande wa chama tumeona ni vizuri tukajiridhisha ile hotuba, lakini na yale ambayo yameelezwa na katibu mkuu wa wizara hii ya kilimo kwamba ni kweli. Kwa hiyo leo tumetembelea mabanda mengi, lakini katika mabanda hayo tumekuja kwenye JKU, tumeona jana katibu mkuu wakati anaeleza alisema ziko taasisi zimejenga mabanda ya kudumu. Tumejionea kwa JKU, kweli mmefanya jambo hili, hongereni sana sana kabisa, tunawapongeza. Lakini tunafahamu JKU ni chombo gani, ni taasisi gani? Ni chombo cha serikali, kinafundisha, kinaelimisha, na leo hii tumeona pia mnatoa burudani. Tumeshuhudia vikundi vingi, lakini si kama JKU kwa maana ya burudani. JKU oye! JKU safi! Kwa hiyo niseme muendelee na kazi hii ambayo serikali ama taifa linawategemea, limewapa nafasi kubwa, lakini pia limewapa kazi ya kufanya, kwa maana nyinyi kama ni chombo au taasisi ya kuwafunza vijana wetu. Kwa hiyo pale mnapowapata au mnapofikiwa na vijana ambao wanakuja kujenga taifa, msiache kuwafunza zile kazi nzuri ambazo sisi kama wananchi tunajionea. Tumeona hapa vikundi vya burudani, na mimi natoa wito kwa wananchi wote ambao mtakaofika kwenye mabanda haya, msiache kuja kwenye banda la JKU. Kuna kila kitu utapata, utacheka, utafurahi, lakini pia utajifunza. Siku ya chakula duniani oye! JKU safi! Sisi kama ambao wasimamizi wa ilani hatuna wasiwasi na chombo hichi.
Ni chombo ambacho kiko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, na nadhani kwa sasa tutamshauri Mheshimiwa Rais akiboreshe zaidi kwa kila maslahi, kwa kila maeneo mbalimbali. Tumeona mnajituma, tumeona mnafanya kila kazi. Bahati nzuri waziri wetu anaambilika. Kwa hiyo ujumbe wa Mwimba Kibati, saluti kwako, ujumbe utafika hapa, umeusema ujumbe umeutoa mahala pake. Mimi ndiye katibu mwenezi naye ratibu na kuona ilani ijayo vikosi kama hivi vinawekwa nafasi gani. Kwa hiyo msio na wasiwasi. Sasa tuko tunaangalia ilani hii ambayo tunaimaliza kutekeleza, lakini na kuona ilani ijayo tutasema nini? Kwa sababu tukiangalia kwenye ilani mmo mnatamkwa, lakini mnatamkwaje? Lazima maslahi yaweko, yapande, mambo yawe mazuri. Ukishafanya kazi ya kujenga uchumi, lakini upate nafasi pia kufurahi na mambo mengine yale mfukoni yaweze kuwa mazuri. Hapo vipi? Hapo vipi? Basi asanteni sana, nimefurahi sana. Tutapata nafasi ya kuambia na wenzetu wengine watakuja viongozi mbalimbali. Niseme na wazee wa kutoka Pemba ambao mpo hapa, tunaomba sana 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 muwapeleke vijana JKU, muwapeleke wakajenge taifa letu, wakajifunze. Kuna mambo mengi, akitoka akirudi nyumbani anakuwa raia mzuri, anakuwa kijana mzuri, mzalendo na kuna ujuzi. Sio ile ya miaka 47. Hii sasa hivi ni JKU mpya, vikosi vimeimarika, kuna ujuzi na utaalamu. Tunawaomba sana wazee wa Pemba msipuuze, wapelekeni watoto kwenye vikosi vyetu hivi, hasa hasa JKU, wakajenge taifa letu, lakini pia wakawe vijana wazuri wa baadaye. Niseme hii fursa iko kwa Pemba. Kule Unguja kuna siku ya nane nane, lakini kwa fursa hii siku ya chakula duniani iko Pemba peke yake, huwezi ukaipata mahala popote. Kwa hiyo ndugu zangu wa Pemba ambao hamjafika na ambao mpo, mkifika nyumbani wahamasisheni watu waje waone. Kuna mambo mengi ya kujifunza. Ukiwa maonyesho haya mpaka yakifungwa, kama familia yako haijafika hapa, sema umepoteza fursa kubwa sana. Utajifunza, tumeona mambo mengi. Kwa hiyo mje, tunaomba ambao hamjafika muhamasishane, mje kwa wingi, na hasa hasa mje katika mabanda ya JKU, mje mjifunze ujuzi ambao mimi nimejionea na wenzangu. Asanteni sana.
Kupenda tujinga. Kwanza nilikwenda matembezi maeneo ya Ndijani, mie nilipofika njiani hakutasita na kanivutia moyoni, hamulie hapa uwanjani, hapa ndiye haya wapi twakutaka uwanjani, hapa ndiye Selemesa twakutaka uwanjani, hapa ndiye Maui wapi nawe twakutaka uwanjani, hapa ndiye Bajasi mama we nawe uje hapa uwanjani. Hale